Marhaba, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Merisha Awiti atakuwa na kalimani taarifa hizi kwa lugha ya alama. Naam, tuking'oa moja kwa moja tuanze na hili ambapo wakuu wa vyuo vikuu vya umma wameamriwa kuwasajili wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakapoanza kujiunga na vyuo Jumatatu juma lijalo bila masharti yoyote hadi serikali itakapokamilisha mchakato wa kuwasajili na kuwatia kwenye makundi rasmi ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo. Akizungumza bungeni alipofika mbele ya kamati ya elimu kujibu maswali kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aidha aliutetea mfumo huo akiutaja kuwa bora zaidi katika kufanikisha usawa na kuwafikia elimu ya juu miongoni mwa Wakenya wote.
Huku vyuo vikuu vikitarajiwa kuwapokea wanafunzi wapya chini ya mfumo mpya wa kufadhili masomo ya juu kuanzia Jumatatu ijayo. Alhamisi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alifika bungeni kujibu maswali kuhusu ufadhili mpya wa elimu ya juu. Aidha, wabunge walitaka kufahamu ni kwa nini serikali inasisitiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza wajiunge na vyuo vikuu Jumatatu ili hali fedha za ufadhili hazijatolewa na serikali.
So what I want from you, CS, is to confirm two things. And the first option is the best as the people's representative, that on Monday, when those children go to the institutions, they will be allowed in so long as they have the letters pending the processing from Mr. Ringera and his team in terms of the funding.
If that is not going to happen, why the rush? They will be there for 4 years anyway. They can wait for another 1 month or even 2 and report in October when things shall have been put in a better perspective. Will they report without money?
We have made it clear to our public universities, and they will be admitted while we are processing disbursement of funds to all our public universities.
Na licha ya hakikisho hilo, wabunge walimpa Machogu shinikizo wakimtaka aandike waraka akiwaagiza wakuu wa vyuo kutomzuia mwanafunzi yeyote chuoni kwa kukosa fedha.
Are you willing, as the Ministry of Education, to provide support desks in the universities to enable those students be assisted in the application of scholarships or bursaries?
Students are visiting universities and they're being supported. So that kind of assistance is there, and it's going to continue throughout the period until we have sorted out every issue that every student is experiencing and they have settled.
When do you expect a circular that will go to all universities indicating that children should be absorbed without school fees? And at what time? Will it indicate the time the child will be allowed to be in school as the government prepare? Because that's the only assurance.
We undertake to provide the circular any time before the end of the week, because it is of necessity that all our universities know this as we provide the way forward so that our students can be admitted without any such hindrance.
Machogu akiwa ameandamana na maafisa wengine wa wizara akiwemo Katibu Beatrice Inyangala walitakiwa kueleza ni vipi wanafunzi walitiwa katika vyuo vikuu visivyokuwa chaguo lao.
What do we tell students who applied for a public university and were admitted in private universities in courses that they did not choose?
Shadrack Miti, KTN News.
Naam, kando na hayo vilevile vizuizi vya polisi.